Ikramu ya Ibrahimu kwa wale wageni, akawachinjia ng'ombe. Jiulize wewe na mimi, wageni wetu, wacha wale tusiowajua, tunaowajua tunawachinjia, wacha ng'ombe, pengine tunawafanyia ikramu gani? Huyu Ibrahim alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, jaa biijlin samin, alikuja kuwaletea wale wageni ng'ombe. Tena ulamaa wanasema alikwenda akachinjwa ile, akamchinja ng'ombe akamtengeneza. Yani alipokuja pale ni nyama ziko tayari, wageni wanywe supu pale, wale nyama ambazo zitachomwa vizuri, wale wageni. Akashangaa Nabii Ibrahimu, wale wageni wakawa hawali. Wewe na mimi tukiona nyama kama hivyo, supu, kila mmoja roho yake. Lakini wale wageni walipoandaliwa chakula kile wakawa wanakiangalia hivi, lakini hawali. Qala ala taakulun, Nabii Ibrahim akashangaa, mbona nyinyi hamli? Wale wageni ambao walikuwa wamemwendea Nabii Ibrahim alaihi salatu wassalam hawakuwa ni wanadamu, wale walikuwa ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa na pale kwa kazi maalum ambayo walikuwa wametumwa na Allah ya kumbashiria Nabii Ibrahim kwamba atapata mtoto. Ndugu zangu watukufu Islamu, kipengee hiki tunaona kwamba vipi mitume walipambika na makarimul akhlaq, vipi mitume walikuwa wamejipamba na tabia njema, akiwemo huyu Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Leo kuna suna kubwa ambayo mbele yetu ipo ya udhiya, ya kuchinja, ambayo muasisi wa suna hiyo ni huyu Ibrahim.